Nataka kwanza niseme shame on you. Ha? Matiang'i, unaenda kusimama mbele ya Mkenya, unaanza kusema ati Ruto achunguzwe. Wacha nikukumbushe Matiang'i, ulikuwa Minister of Interior. Unaanza kusema ati waanze kuinvestigate mambo ya kina Msando, mambo ya kina Jacob Juma. Umesahau wewe ndo ulikuwa Minister of Interior. Wewe ndo ulikuwa unahusika na mauaji ya kina Msando. Wewe ndo ulihusika na mauaji ya mtoto Pendo. Wewe ndo ulihusika na mauaji ya waandamanaji wa Azimio. Unaenda kujifanya ati sasa wewe umevaa ngozi ya kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Wacha nikuambie, ninakuambia Matiang'i, usijaribu kupanua hiyo mdomo yako inanuka sewage. Usijaribu, usijaribu. Unataka kuja kucheza na akili ya Wakenya. Wewe umeua Wakenya wangapi? Unasema waende wachunguze mambo ya Yala. Yala ni nani alikuwa Minister of Interior? Si ni wewe ndio ulikuwa unaua Wajaluo na Waluya. Wacha nikuambie Matiang'i, umeua Wajaluo na Waluya na hiyo damu ndio itakufuata. Unakuja kusimama hata una aibu. Unaona si sasa ati wewe ni mweupe kama pamba. Umeua mpaka mtoto mdogo anajiita Pendo, Baby Pendo, analia pale kwa mchanga, na ndo kwa maana umechanganyikiwa. Mimi nataka niseme hivi, viongozi ambaye wanajaribu saa hii kukuja kujisafisha, na sisi tunawajua ni viongozi wachafu. Mtu kama Matiang'i anaweza simama mbele ya Mkenya, hata mpaka mtoto mwenye kwa tumbo anajua Matiang'i ni izakila. Matiang'i ni muuaji. Wameiba pesa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, wamebeba mabilioni ya pesa, wameenda kuficha huko nje, ndo wanakuja tena wanataka kuhonga Mkenya. Matiang'i hao ndo wanafadhili maandamano, hao ndo wafadhili wa hii maandamano. Wanakuja kutuambia nini? Unaangalia mwingine ni Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hata mpaka unapata juzi juzi amekuwa Meru. Mbona wa Meru wametoka kuja kuandamana? Maana Rigathi Gachagua anatembea akiitisha mikutano kwa mahoteli. Yeye ndo anatembea. Rigathi Gachagua, wacha tukwambie, unafikiri unapiga serikali ya Ruto, hautawezana na hii serikali. Umeenda umenunua magoons. Unaona kama saa hii Wakikuyu wanalia, wanakulia Rigathi Gachagua. Mnajiiba wenyewe. Hizi masupermarket zimeibiwa. Ni wewe ndo muhusika. Umeenda umenunua magoons waibie Wakikuyu wenzako. Na nyinyi Wakikuyu nawauliza, kwani nyinyi ni nini mbaya na nyinyi? Gachagua ananunua magoons waibe kwa maduka zenyu. Wamevunja maduka kule town, wamemaliza. Wamevunja sijui wameibia mpaka unapata wamama wanalia. Kuleni ujeuri wenyu. Kuleni ujeuri wenyu. Mnadanganywa na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni watu wenye ni watu wenye ni mabilionea. Saa hii Rigathi Gachagua kikiumana hapa Kenya atatoroka aende nje. Wewe Gen Z mwenye uko hapa hivi unatumika. Ukiangalia kina Boniface Mwangi. Boniface Mwangi ni watu wanalipwa na Ford Foundation ambayo iko kule nchi ya kigeni. Wanalipwa pesa kina Boniface Mwangi. Boniface Mwangi wanatumia vijana wa Kenya vibaya. Hao wanaingiza pesa kwa mifuko na vijana wa Kenya wanakufa njaa. Vijana wa Kenya wanapigwa marisasi. Kina Boniface Mwangi mbona hawakuonekana ndani ya hiyo maandamano? Kina Rigathi Gachagua. Wacha niwaambie majenzi, chenye mnaona ni mzuri kwa wakati huu, but hapo mbele mtakuja kujua chenye mlikuwa mnafanya kilikuwa kinakuja kuwakula baadaye. Kitawakula baadaye. Saa hii unaweza ambia mtoto hii wembe ni mbaya. Anaanza kulia. Mtoto akililia wembe mpatie, na ndio kwa maana mmepatiwa na itawakatakata. Na ndio kwa maana Murkomen mimi namsupport. Amesimama amesema, kwa sababu nchi haitaendwa hivi. Correct the king, put the sword on your throat. You correct the king, put the sword on your throat. Msifikiri ni mchezo bwana. Hii ni nchi. Huyu sio Uhuru Kenyatta. Huyu anaitwa William Samoei Ruto. Yeye huwa atambui. Munataka kuhangaisha mheshimiwa rais. Ni nini hii? Hii hidden agenda. Mimi wacha nataka kulaumu saa hii. Nalaumu mapasta. Mapasta nyinyi, badala nyinyi ndo mueneze amani, nyinyi ndo mnachochea majenzi. Nataka wanaharakati nyinyi, kina Boniface Mwangi na wengine. Nyinyi ndo mnachochea taifa la Kenya. Ndio kwa maana mlifukuzwa Tanzania, wengine wakiingizwa miti kwa matako nyuma. Mnakuja kucheza na Wakenya.
Badala nyinyi ndo nyinyi mnalipwa pesa. Hao wanaharakati wa Kenya wanalipwa pesa. Mzungu ameshaingia, anawatumia kama biashara, anawatumia kama condom, akiwatupa ndani ya dustbin. Anawatumia, mnatumika. Na mimi nasema hii Kenya mahali imefika. William Samoei Ruto, toa makucha sasa. Toa makucha. Hii ni mchezo inachezwa na hatutakubali vitu kama hii. Hatutakubali, maana nchi sisi tunataka nchi iende mahali pako sawa. Lakini unakuja unapata ati kwa sababu kuna watu wanapatiwa pesa huku nje, wanatumia vijana wetu wa Kenya. Mnataka kuua hichi kizazi mkimalize. Ati sasa hii mnaanza kulaumu Murkomen. Murkomen ako kazi. Hata kama ni wewe kwa Minister of Interior, uone vitu zinafanywa hivi, wewe ndo utalaumiwa. Wewe ndo utalaumiwa. Kwa hivyo mimi ninasema Murkomen ako sawa. Ako kazi, wacha afanye kazi. Kama Matiang'i alifanya kazi, si alifanya hiyo kazi? Kwa hivyo wacha tuseme hivi. Mimi siwezi laumu Murkomen. I support Murkomen afanye kazi. Hata kama mnamtukana. Murkomen is a learned person. Murkomen ni mtu mwenye ako na degree, ni mtu mwenye ako na understanding, ni mtu mwenye ako na vision, mission and ambition with our nation. That's why hataki nchi ikuwe destroyed.
Wauliwe tu.
Sisi tunasema hivi.
Waue.
Mimi nasema hivi. Kama ni mwizi, mwizi naye dawa ya mwizi ni kummaliza. Mwizi, hata wewe mwizi huwezi kubali uone mwizi anaingia kwa nyumba yako. Hiyo ni mbaya sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi nikimalizia. Nataka niseme hivi. Wakenya, tuache kudanganyana. Na mimi ninawaambia for free. Hii mpaka mtakuja kunikumbuka time to come. 2027 just only imebaki 1 year and some months. Ruto anaenda kurudi miaka 10 bila kupingwa na ni 10 bila break. You will like it, you not. Hiyo ni kitu yenye iko. Na mimi namalizia nikisema sisi tunataka nchi ya upendo, tunataka nchi ya kwenda mbele. Thank you.
Wale ambao watajaribu kwenda police station, kuvamia police station, kwa sababu kuna police station ambayo ilivamiwa na ikachomwa. Kama kuna wale ambao watakuwa na fikra kama hiyo, wajaribu kuvamia police station, hao watakutana na polisi. Na kukutana polisi, polisi atajidefend na ile kitu atakuwa nayo. Kama utapata polisi ameshika silaha na umekuja pale kuvamia polisi, polisi atakurudisha na silaha ile atakuwa amebeba. Sio ya kwamba ukienda pale police station uende uuliwe, kwa sababu police station it is service to all of us. Kwa hivyo ukienda police station, hata leo mimi nikitoka hapa nitapitia police station niende niwasalimie, niwasikie wako aje. Sio ya kwamba ukienda police station upigwe risasi. Lakini ukifikiria kwenda police station kwenda kuvamia, hiyo utakutana na nguvu ya serikali na serikali itakurudisha mahali umetoka. Na ile njia itakurudisha nayo wao wenyewe ndio wamejua. Ya pili, kuna viongozi wale ambao wanajifanya ya kwamba ati wanatetea serikali. Mmoja wao viongozi ni Babu Owino. Babu Owino ni kiongozi ambaye ni opportunist. Kwa sababu Babu Owino hafai kwenda kutetea wananchi kupitia maandamano. Babu Owino ni lawmaker ambaye anafaa atetee mwananchi kupitia parliament. Anafaa apeleke bill kwa parliament ile inasaidia mwananchi wa kawaida, sio kuenda kwa street kuandamana. Anafaa aende parliament alete bill ile itasaidia mwananchi. Kwa hivyo yeye akienda pale street ati anadanganya majenzi ati ako nao, ati anawasaidia kudemonstrate, hiyo anawadanganya wananchi. Babu Owino kama ako serious ya kwamba anataka kutetea mwananchi, aende atetee mwananchi kupitia parliament, atable bill pale kwa parliament ile itasaidia mwananchi. Lakini kuenda kwa street, kwenda kujiunga na Gen Z, kwenda kuincite Gen Z, hiyo ni upumbavu, hiyo ni ujinga. I want to challenge Babu Owino today that he should take to the parliament the important bill that can assist common mwananchi. Mambo ya kwenda kwa barabara, kwenda kuincite ma Gen Z, hiyo ni ujinga kabisa. Nikimalizia ya mwisho, wale ambao walikuwa nasema wanaenda maandamano anniversary. Anniversary vile mimi ninajua ni ukumbusho wa wale ambao waliaga. Lakini ukienda maandamano na unasema one term, nani alianza mambo ya one term? Si ni Gachagua? Kwa hivyo wewe umetumwa na Gachagua uende ku overthrow the government. Na hiyo haikubaliki.
Kuna njia tatu ambayo mimi mwenyewe ninajua ya kutoa president kwa serikali. Ya kwanza ni impeachment. Kama Babu Owino ako serious, achukue impeachment motion apeleke kwa parliament, waende wa impeach Ruto. Ya pili, if the president is incapacitated. Ya tatu, kama president mwenyewe ameamuka na akasema ya kwamba mimi nimechoka, sitaki kufanya kazi na ameresign. Na hizo zote hatuja implore. Hakuna yeyote ambaye sisi wenyewe tumeimplore tukasema ya kwamba tunataka kutoa rais. Rais apewe nafasi afanye kazi mpaka 2027. Ile njia ya kihalali ya kutoa rais ni kura. Na Kenya ni nchi ya kidemokrasia. Na demokrasia ni idadi. Kama idadi yenu itakuwa nyingi kutuliko, tutakubali na tutaenda. Sasa tukutane kwa debe 2027, mpige kura yenu. Kama mtatushinda tutakubali. Na mimi sioni hawa wakitushinda. La sivyo tukutane 2027, tupige kura, tuone kama Ruto atarudi ama hatarudi. Lakini yule ambaye anadanganya wananchi kwenda maandamano, huyo ni mpumbavu. Huyo anawadanganya. Asanteni sana.
Bwana.